Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Kipindi kile cha maisha ya ughaibuni tulikuwa tuna ndugu yetu Mr. Steven Siga. Sasa hivi tunakwenda tuna mtu mwingine anaitwa Mr. Kingo, ambaye huyu pia amepita maisha magumu sana katika kipindi chake cha kusafiri kwenda nje, kwenda South Africa. Kwa hiyo atatuhadisia safari ilivyoanza mpaka inapofika. Kwa hiyo huyu ni ndugu yetu Mr. Kingo. Kingo, karibu utuanze kutufundisha na kutuhadisia maisha ya ughaibuni, jinsi ulivyopata tabu na jinsi ulivyopata raha. Karibu Mr. Kingo.
Asante sana, nashukuru leo nimekuja kwenye kipindi hichi ili niwafahamishe mabaharia wenzangu ambao wanatarajia kutaka kusafiri ili wajue kwamba safari ni kweli ni mzuri, lakini kwa kweli kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa muweze kuvijua, kwa sababu safari ina ugumu wake. Safari unatakiwa ukaze buti. Sisi ikiwa kama mabaharia ambao wengi tulisafiri zamani, tulipata tabu sana kwenye maisha. Tumepata tabu sana kwenye maisha. Kwa hiyo inatakiwa vijana mnapotaka kusafiri mujue kwamba mbele huko kuna vitu ambavyo vya hatari. Sisi tumepitia vipindi ambavyo vibaya, tumenusurika kufa. Sawa bwana, mimi mwenyewe ikiwa kama ni baharia, nilivyoanza maisha yangu kweli nilifikiria kwamba ninapotoka zangu hapa kwenda nchi ambayo South Africa naweza nikafanikiwa, maisha yangu yakawa mazuri zaidi. Na kweli akili yangu ikawa kuna kusafiri. Na siku hiyo kweli nilifanikiwa kuwa na hela ndani kwangu kama 200,000, au sio bwana? Nilikuwa na hiyo 200,000, niliamua kwenda airport, nikaenda nikachange hela zangu, nikapata pale randi, kwa sababu mabaharia wenzangu walishaniambia kwamba bwana, ukichange randi inaweza kukusaidia huko unapokwenda, kwa sababu randi ina kipimo kikubwa sana cha pesa ambayo ukisafiri kwenye nchi yoyote ambayo kubwa. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi nilianza safari yangu kweli na ile pesa yangu nilivyoichange, nikatoka zangu hapa nikaenda zangu stendi ya Ubungo siku hiyo kweli, nikadandia gari ambalo hilo gari lilikuwa ni gari tu ambayo ni kama la mizigo. Sawa bwana. Kweli baada ya kupanda hilo gari, mimi hiyo gari ikanichukua mpaka sehemu moja inaitwa, sehemu hiyo inaitwa ni Mbeya. Bwana, hiyo Mbeya ipo karibu na mpaka wa Malawi, Tanzania. Kweli nilipofika pale ikawa bado nipo na Watanzania wenzangu. Sio bwana, katika kuangaza angaza macho kweli sikuweza kuona hapa kama kuna baharia mwenzangu, lakini mimi moja kwa moja pale nikadandia gari nyingine mpaka nikafika boda. Nilipofika boda Tanzania tu Malawi, kweli pale nikaangalia misimamo ya pale jinsi ya kupita, kwa sababu mimi nilikuwa sina pasipoti wala sina chochote kile wala karatasi yoyote. Ikabidi pale niweze kuwauliza watu ambao wakawa kama mabaharia wenzangu ambao watu wanashughulika na mambo ya usafiri pale pale. Wakaniambia bwana, hapa kuna njia ambazo zipo za kupita. Watu kama unaweza kutumia hiyo njia unaweza ukapita, basi unaweza ukafanikiwa ukapenya ukatafuta maisha mbele. Kweli mimi huku na huku nikaona tu kwamba da, kweli naweza nikatumia hiyo njia. Kweli nikaongea na jamaa fulani, au jamaa hiyo inaitwa hiyo ni Mimalawi. Au sio bwana? Hiyo Mimalawi iko hapo kwa kazi ya kuangalia kwamba bwana, kama kweli unataka wakuvushe, basi kuna pesa ambazo kidogo unaweza ukagea, kweli wakakuvusha ukatokomea mbele ya safari. Kweli wale jamaa wakaniambia bwana, hapa ukitugea kidogo hela kidogo kama 10,000 ya Kitanzania tunaweza tukakuvusha. Kweli hiyo mida ilikuwa kama jioni, mida saa 12 jioni. Wale jamaa wakaniambia hapa inabidi tusubiri kwenye saa mbili mbili usiku, basi tutakuvusha, haina shida. Kweli ilipofika mida saa 2 nikawafuatilia wale jamaa, akasema basi hamna shida. Wale jamaa kweli wakanipakia kwenye baskeli, walikuwa wawili. Mmoja alimpakia mshikaji wangu mmoja mwingine ambaye lakini huyo mtu tulikutana hapo hapo ikiwa kama baharia mwenzangu, ila yeye sikumuuliza maswali kama alikuwa anasafiria wapi, anakwenda wapi. Sawa bwana, kweli wakatuvusha tukaenda sehemu moja tukakuta kama senyenge hivi. Wale jamaa wakasema hapa piteni hapa chini, kweli tukainama tukapita upande wa pili. Tulipopita upande wa pili, wale jamaa kweli wakatuacha pale, na kweli walipotuacha tukawa sehemu ya pili, tukawa sasa tunasikilizia kwamba bwana, je, hapa sasa tumeshavuka tupo ndani ya Malawi, je, hapa litakuwaje? Nikamwambia yule mwenzangu, bwana, hapa sasa kitu kinachokunani inabidi hapa tutembee na miguu Twende mbele tukaangalie kama kutakuwa na msimamo wa kulala, kwa sababu ushakuwa ni usiku. Basi tujue kwamba kesho tutasafiri kuelekea mbele ya safari. Kweli yule jamaa tukatembea usiku kwa usiku mpaka muda ulipofika saa 7 usiku. Kwa kweli ile nchi ilikuwa sio kama nchi zingine ambazo nilisikia kwamba hizo nchi zingine kunakuwa na wafuatiliaji sana, au sio bwana? Lakini tulifika kuna sehemu moja, hiyo sehemu ilikuwa ni kama sehemu ambayo kuna magenge, yani magenge ya watu ambao wanalala usiku, sehemu ambazo yani watu wanajihifadhi hifadhi nini, yani ni kwamba yani hiyo sehemu ni kwamba unaweza ukaingia mtu asikutamani kwamba wewe kukuuliza ni mtu gani. Sawa bwana. Lakini mimi nilipofika na yule jamaa nikamwelekeza, nikamwambia bwana, hii sehemu kweli ni nzuri, lakini hapa tunaweza tukaitiwa kitu chochote cha hatari, baadaye ukashangaa tunauawa au tunakamatwa, safari ikaishia hapa. Jamaa yule akaniambiaje, bwana hapa bwana, mimi nilikuwa naona kwamba bwana, ndugu yangu, tusogee mbele tukaangalia hata sehemu ya poli tuweze kujificha. Kweli mimi nikamsikiliza, kwa sababu safari ya kibaharia bwana, kweli inatakiwa msikilizane mkiwa kama wawili. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimeshajiunga na yule mwenzangu kwa kuona kwamba bwana huyu ni kama mwenzangu, kwa sababu tulivushwa wote pale. Kwa hiyo urafiki ukaanzia pale, mimi na yule mwenzangu. Kwa hiyo mimi nikatoka na yule mwenzangu tukaenda sehemu kweli tukachutama pale. Kweli ilipofika saa 11 kuna kucha kucha, nikamwambia mwenzangu bwana, haya ni mambo ya kibaharia. Sawa bwana, kama ni mambo ya kibaharia sio mpaka hapa sasa tukae muda fulani, watakuja watu hapa watatujua kwamba sisi ni watu gani, matokeo yake tunaweza tukakamatwa tukapelekwa polisi, kwa sababu hii ni nchi ya watu. Yule jamaa ndo nikaanza kumuuliza maswali, akaniambia bwana, mimi bwana, unaponiona bwana, mimi siendi South Africa. Mimi nilikuwa nakwenda Msumbiji kwa kumuona mshikaji wangu mmoja, alinipigia simu muda mrefu sana, lakini aliniambia maisha ya Msumbiji ni mazuri. Nikamwambia basi sawa, hakuna shida, kama maisha ya Msumbiji ni mazuri basi tujiunge pamoja. Kweli mimi na yule jamaa kweli tukasogea mbele. Kusogea mbele bwana, tukaenda tukakuta kempu moja ambayo hiyo sehemu ni sehemu ya magari ambayo yanakwenda wapi? Malawi. Na magari yanaelekea wapi? Lilongwe. Lilongwe ni mji mkuu ambayo wa Malawi. Sawa bwana, tulipofika pale kabidi mwenzangu yule akaniuliza, bwana vipi mwenzangu, una nauli? Mimi nikamwambia bwana, mimi sina nauli yoyote, unavyoniona hapa mimi ni mtu tu wa kusomesha kwenye gari niweze kusogea mbele. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na pesa zangu nimezibeba, kwa sababu mambo ya kibaharia huwezi au sio bwana, ukamwambia mtu mimi nina kiasi fulani ambacho cha mfukoni, yeye akaanza kudiscuss, akajua kwamba una hela shingapi, au sio bwana. Yule jamaa akaniambiaje, bwana mimi kwa kukusaidia mwanangu naweza nikakusaidia hapa mpaka Malawi, kwa sababu mimi hapa na hela kidogo. Sawa, nikamwambia bwana haina shida. Yule jamaa kumbe alikuwa na kwacha nyingi tu pale, au sio bwana. Kweli jamaa tukaenda pembeni, au sio bwana, akanionyesha mpunga aliokuwa nao. Mimi nikaona da, safari yangu itakuwa mzuri. Basi mimi nikawa na mimi na furaha zangu na yeye ana furaha zake. Kwa hiyo tukasogea kituoni, tuliposogea kituoni mimi na yule mwenzangu tukachukua pale daladala. Kweli lile daladala kweli tukatumia muda kidogo mpaka tukafika Lilongwe. Lilongwe tulifika kwa kweli ni saa 1 usiku. Tulifika Lilongwe pale usiku, ikabidi tuteremke. Na kweli kwa sababu mtu ushafika kwenye nchi ya watu inabidi uwe kama unashangaa, kwa sababu ni hiyo ni first time na sielewi chochote na ule mwenzangu hajui chochote. Kweli tulipofika pale tukaanza kushangaa shangaa tu pale. Sasa mimi nilipoangalia kwa macho makali, kwa sababu unajua bwana wa Tanzania huwa mara nyingi tunajulikana. Nilipotazama hivi kidogo nikamwona kama jamaa mmoja kama ni Mtanzania. Kweli nikamuita kwa ishara ya Kitanzania, kwa sababu nikaona tu kwamba huyu lazima nimuite ishara ya Kitanzania kutokana na mimi mwenyewe kwanza lugha ya kwao pale ya Kimalawi nilikuwa sijui, na yule mwenzangu alikuwa hajui Kimalawi. Kiingereza chenyewe ilikuwa ni kama cha kuombea maji nitakijua, lakini sijui lugha yoyote kwa kweli. Basi yule jamaa kuita, oya njoo, yule jamaa ikabidi ageuke. Alipogeuka ikabidi jamaa nimwambie, da bwana wewe si Mtanzania mwenzetu? Akaniambia yeye bwana njoo bwana kidogo tuongee. Kweli yule jamaa akaja akasogea, akaniambia bwana mimi ni wa Tanzania. Akaniambia yeye bwana wewe umetokea wapi? Nikamwambia sisi nimetoka Tanzania. Mnaelekea wapi? Bwana mimi nikamuelekeza. Nikamwambia bwana mimi ni kweli mimi ni mtu mmoja ambaye natokea Tanzania sehemu fulani, lakini maisha yangu nilikuwa sasa hivi napeleka South Africa. Huyu mwenzangu alikuwa anakwenda Msumbiji. Akaniambia je, hapo ulipo wewe una pesa kweli ili niweze kuwasaidia, kwa sababu hapa mkikaa nikiacha hao nikuacheni hapa mtakamatwa usiku. Kwa hiyo hapa sasa hivi nataka niwapeleke nyinyi guest mkalale. Sawa bwana. Guest hapa kwa cha nne. Kwa cha nne ina thamani kama Ya shilingi kwa Kitanzania naweza nikasema kama shilingi 5,000. Kwa maana hizo ni guest bubu za pale Malawi. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana, ongea na huyu jamaa. Yule jamaa kweli akajitolea. Yule jamaa kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye yuko peace sana na mimi, kwa sababu alishanikubali kama mimi ni baharia mwenzie. Kweli yule jamaa akamwambia bwana twenzetu. Kweli jamaa akatuchukua tukaenda mpaka sehemu moja inaitwa Dedza. Hiyo sehemu ya Dedza hapo ndo sehemu ambayo kuna sehemu hiyo, sehemu kama ni town hapo, kuna magesti, kuna nini, vitu kibao vinavyofanyika hapo, mabali mabaharia wako hapo. Kweli jamaa akatupeleka kwenye guest fulani ambayo hiyo ni guest bubu. Kweli jamaa akatoa pesa yake, kweli mule ndani tukaingia. Yule jamaa akasemaje, mimi nitawafuata nyinyi asubuhi ili nijue msimamo wenu. Nikamwambia sawa bwana, kutokana umetusaidia kutoka pale Lilongwe mpaka hapa Dedza ulipotusaidia, tunashukuru sana, tunakuomba asubuhi uje tujue mipangilio. Kweli mimi na yule mwenzangu tukalala pale. Kweli ilipofika saa 2 asubuhi nikamwambia bwana, ndugu yangu sikiliza, haya mambo ya kibaharia ndo vile vile. Hapa tukisema tukae tumsubiri yule jamaa mpaka aje itakuwa sio ubaharia. Ubaharia unasema kwamba tumeshatoka nyumbani, kwamba tunajua kwamba sisi sasa hivi tunasafiri tunakwenda zetu mbali. Kwa maana hiyo hii ni kufa na kupona. Sawa bwana. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, hapa tunachopata tuangalie usafiri uliokuwepo mbele, tupande gari twenzetu mbele ya safari. Kweli jamaa akaniambiaje, bwana, mimi nakukubali wewe kutokana na mwenzangu na ushauri mzuri, na nimekukubali kwamba wewe ni baharia. Kweli mimi nilipotoka zangu pale na yule jamaa tukapanda gari yetu moja, hicho ni kiaisi, viaisi pale Malawi ni vibovu vibovu tu, sio kama viaisi vyetu. Wenzetu kidogo kule wamekuwa kama ile maendeleo yao mabovu, sisi kidogo kwa nchi yetu kidogo naona kama ina uafadhali. Kweli tukapanda kile kiaisi mimi na mwenzangu, sawa bwana, tukaenda kuna sehemu moja inaitwa Vila. Hiyo Vila ni hapo ni mpakani. Huo ni mpaka wa Msumbiji tu Malawi. Sawa bwana, hapo ukishuka kwamba mpaka sio kwamba uko hapo. Hapo inabidi tena utembee karibia masaa 2 ndo ukute mpaka wa Vila Malawi. Ila jamaa ikabidi gari zinapoishia pale, ikabidi sisi ndo tuteremke. Tulipoteremka pale tukashangaa tu mijamaa inatufuata na baskeli kama mijamaa 7 hivi iko pale. Ah bwana, nyinyi ni mabaharia? Kaambia sisi ni mabaharia. Kwa hiyo vipi, mna mpango wa kuvuka au mnaelekea wapi au vipi? Tukamwambia bwana, hao wa Malawi kwa sababu wengi wanaongea Kiswahili, hapo bado tunaongea nao Kiswahili tu. Sawa bwana. Tukamwambia bwana, da, hili ndio jambo la kushukuru. Mwenzangu akaniambia bwana, sikiliza, mimi nakutegemea wewe. Yaani jamaa ikawa kila kitu amenitegemea mimi. Mimi nikamwambia jamani, sasa sikilieni, sisi tunakwenda kweli Msumbiji. Mimi sasa sikutaka sasa niwaambie kwamba mimi naelekea South Africa. Mimi naelekea na mimi Msumbiji. Kwa hiyo jamaa akasema bwana, hapa njia ya kukuvusha ni kwamba lazima mtugee hela, sisi ndo tutakwenda kuongea pale boda na wale nani. Tukamwambia mwenzangu bwana, kwa mpango huo tutakuwa ni ule mpango wa kuibiana. Tukamwambia bwana, nyinyi sasa sisi tupeni lift hiyo baskeli yenu tuchajini, mkatuache hapo boda. Akatuambia bwana, boda hapa ni masaa 5, akatongopea. Tukamwambia da, kama ni masaa 5 hapo tayari muda ushakwenda karibia ni saa 9 nakimbilia kwenda saa 10, jua karibia inakuchwa. Nikamwambia bwana, kutokana na huu muda jamani, naomba tuwaisheni. Kweli tukapanda kwenye baskeli, mimi na mwenzangu, mwenzangu akapanda kwenye baskeli nyingine na mimi kwenye baskeli nyingine. Wale jamaa kweli wa Malawi wana nguvu. Sikuamini, jamaa wanaendesha baskeli kama pikipiki. Jamaa wakatuchukua pale mimi na mwenzangu kweli mpaka hiyo sehemu, hiyo sehemu inaitwa Vila kwa sababu Vila ni kubwa. Hapo tulipoanzia mpaka hapo boda yote inaitwa ni Vila. Kweli jamaa wakatuacha kama hapa, ukiangalia kama hatua 20 nafikiri ndio kutakuwa na boda ya kupita magari. Ukiangalia kweli tunaona maaskari, migration wako pale. Sawa bwana, nikamwambia bwana nyinyi rudini. Kweli walipotuacha pale, mimi mwenzangu nikamkonyeza, nikamwambia bwana sisi turudi nyuma. Hao jamaa wasije wakajua kama sisi tunataka tusafiri, kwa sababu hapa hatuna passport, hatuna visa, hatuna kitu chochote ambacho cha kusafiria. Wakitugundua itakuwa ni matatizo. Kweli muda unazidi kwenda, hapo ni saa 12 inakwenda. Sawa, ikabidi sasa sisi turudi nyuma kama nusu saa mzima hiyo sehemu. Kweli turudi nyuma kama mavumba. Yule jamaa kwa kweli aliniambia kweli mwanangu ni baharia, unaweza kusafiri. Tulipofika pale nyuma tukakutana na jamaa mmoja. Huyo jamaa ni mkulima. Sawa bwana, huyo jamaa kumbe alikuwa anatokea Msumbiji anakuja Malawi. Huyo jamaa ni mkulima, alienda kufanya kazi. Sasa yeye kumbe naye anapita zile njia za kutambuka. Ikabidi jamaa tumsimamishe.
Sawa bwana. Jamaa tukamwambia bwana, sisi bwana ni mabaharia tunataka kuvusha. Yule jamaa kwa kweli Kiswahili alikuwa anajua kama viwili tu, ila alituelekeza tu kwa ishara, akatuambia bwana, piteni hapa, kuna tobwe fulani hapo, toboeni, alafu mkishatoboa nendeni moja kwa moja. Sawa bwana, mkifika hiyo sehemu hapo mtaona magari. Sawa, lakini kama mtakamatwa msiniambie mimi ndo nimewaambia mpite hapo. Sawa bwana. Basi yule jamaa kwa kweli tulimshukuru pale. Yule jamaa anaendelea, mimi jamaa nikamwambia tukimbie. Ukiangalia muda ni saa 2 kasoro, tunasikia miazana. Hiyo miazana inatokea ndani ya Msumbiji, sio tena Malawi. Pale msikiti yale pale Mozambiki, kwa sababu kuna ile sehemu ni watu wa Waislamu nafikiri. Kwa hiyo ile azana inakuja kwa upepo, inakuja upande wetu. Nikamwambia mwanangu, hiyo sasa hiyo miazana inapotokea msikitini, hiyo ndio sehemu ambayo sisi hakusaidiwa. Sawa, sehemu yote ukisafiri ukukuta msikiti ndio sehemu ya kusaidiwa. Akaniambia da, wewe mwanangu. Akaniambia lakini mimi Mkristo. Nikamwambia ja, hiyo sio solution. Wewe kuanzia sasa hivi, wewe si unaitwa nani John, lakini sasa hivi utakuwa unakuita Abdalla. Kokote pale tulipofika, kubali uwe Muislamu, kwa sababu mimi hata mabaharia wenzangu waliniambia Uislamu kidogo unamata unaposafiri, wengi wanakuwa wanasaidiwa kwa hilo. Nikamwambia bwana sawa. Jamaa akaniambia sawa, kweli nakukubali mwanangu, na ushauri mwingi. Sawa. Kwa hiyo mimi yule jamaa, kutokana yule jamaa kweli, yule jamaa alikuwa ni Mswahili hata alipotokea huku nani hapa Iringa, kwa sababu jamaa alikuwa anatokea Iringa. Au sio bwana? Yule jamaa kwa kweli hakuwa yeye kama ni mtu ambaye anajihusisha na vijana vijana sana. Yule jamaa kweli alikuwa anafuatilia mambo yake pale Mozambiki. Kwa kweli alinificha mambo mengine, lakini alikuwa anafuatilia mambo yake mwenyewe ya umuhimu, ili afike tu pale Mozambiki, Msumbiji, alafu ajue kwamba nini kinachoendelea. Basi mimi nilipotoka naye pale yule jamaa, baada ya kuvuka kufika upande wa pili, kweli bwana, tukakuta gari moja ya mizigo imejaza mahindi, imejaza sijui watu wako juu, ile gari imepaki kwa muda mrefu. Kweli tulipofika pale, mimi au sio bwana, sikutaka nishangae, yani nikaonesha ule ulamani wa kibaharia. Kufika pale mimi ikabidi nimuite nani jamaa mmoja ambaye yeye ni bangu bangu ndo anahusika na ile gari. Yule jamaa hajui Kiswahili, au sio bwana? Kila nikimuongelesha jamaa anaongea kibangu bangu. Mara kidogo naangalia hivi pembeni, namuona jamaa anachungulia kwa juu, ikawa kama anacheka fulani. Kumbe yule alikuwa ni baharia ambaye Mtanzania, ile gari ambaye ndo alikuwa ameipanda, sawa bwana, anataka kuelekea South Africa, au sio bwana? Jamaa ikabidi aseme bwana kwamba bwana mimi, sawa bwana, mimi ni baharia kama nyinyi, sikilizeni, ngoja mimi niongee naye. Yule jamaa ile ni two time anadai ashapita sana ile njia, ikabidi aongee naye, akamwambia bwana, au ni mabaharia, wacha wapande humu, watakuongea kama mimi. Pale tupo ndani ya Mozambiki, inatumika mitikashi. Mitikashi ndio hela ya Mozambiki inayotumika. Basi moja kwa moja mimi ikabidi sasa nione tu kwamba bwana, huu ndio msaada mkubwa. Baada ya kukutana huyu baharia, baharia akasema pandeni kwenye gari. Kweli baada ya dakika 20 yule jamaa akasema kwamba bwana, mimi mpaka sasa hivi sawa bwana, kwenye gari sasa hivi inabidi abiria wote mkae vizuri. Huko mbele tunapokwenda tunafika katika mto mmoja unaitwa Zambezi. Hiyo Zambezi sawa bwana, hiyo Zambezi inatakiwa jamani, naomba tafadhali abiria wote tuwe sehemu moja, na tukishavuka hiyo topco ya Zambezi, hapo mbele kuna maaskari. Je, watu mliokopo humu mtakuwa na passport au visa? Na kama hamna visa, basi nijue jinsi ya kuwaficha kwenye gari. Basi tukajionesha watu kama 7. Yule mshikaji wangu alotusema bwana mimi nitawasaidia, yule kusema kweli alikopo ana visa Mozambiki miezi 3 alinionyesha.
Kunywa maji kwanza, wakati tuna kunywa maji kwanza.
Akaniambia au sio?
Kunywa maji kwanza kidogo.
Pia hata hapo kusema.
Haya bwana, ndo maisha ya ughaibuni bwana. Hapa leo tuko na Kingo. Huyu ndo Mr. Kingo. Mambo ni hatari, yani uko mbele kuna vitu ni hatari. Tuendelee.
Ya. Kwa hiyo bwana, sawa bwana, yule jamaa akasema basi subirini niwafiche. Kweli jamaa pale mbele kuna ile gari, kuna ile kenta, kuna sehemu aliweka kama shimo. Kweli tukaingia watu 6 pale, mimi na yule jamaa wangu, na kuna jamaa wapo kama 4 hivi, lakini hao ni wa Malawi. Hao walikuwa wanakwenda zao South Africa wawili, wengine walikuwa wanakwenda Msumbiji hapo hapo, lakini hao walikuwa wanaelekea mkoa mmoja unaitwa Tete. Tete ni mkoa mkuu wa Mozambiki, mkoa mkuu mmoja mkubwa sana, ambaye watu wengi ndio wana mara nyingi pale wanakuwa na mambo yao. Kama sisi hapa Tanzania tunaweza tukasema labda nani Mbeya, au labda tunaweza tukasema nani, au sio bwana Mwanza, ule mkoa wa Tete. Kweli jamaa akatuficha kweli, gari ikaanza kutembea kwa usiku ule.
Sasa subiri, jamaa hapo waliwaficha kwenye kenta sehemu gani sasa?
Alituficha kwa mbele, aliweka shimo fulani hivi baada ya kupanga panga vile viroba, sawa bwana, vya mahindi, kuna shimo aliliweka, alafu baadaye baada ya kutuficha pale akachukua kuna bao fulani alilitandika juu, alafu juu akaweka tena viroba. Kwa hiyo sisi tukawa tunapumulia pale chini kwenye ile kenta. Ukipanga viroba kunakuwa na zile nani zile yale matobwe.
Sasa hiyo ni nyuma ya kenta, sio mbele ya kenta.
Hiyo ni mbele ya kenta, mbele ya kenta, sio nyuma ya kenta. Ni mbele ya kenta kwenye kichwa, baada ya kutoka kibini,
Mbele ya kenta kwenye kichwa
alafu unakuja mwanzo wa bodi.
Na mwanzo wa bodi. Nasema ndani ya bodi sasa. Ukisema mbele ya kenta na maana ndani ya kibini.
Ndani ya bodi.
Kwa hiyo ni ndani ya bodi lakini ni mwanzo.
Na mwanzo
Kwa hiyo pale walipanga viroba huku na huku.
viroba huku na huku, wakatengeneza shimo, alafu wakapanga bao, akaweka kuna bao zito pale akafunika kwa kusaidiana na watu wengine, sio peke yake.
Kwa hiyo wakajenga shimo, mkaingia ndani. Mbao juu. Alafu akapanga
Akachukua viroba wakavipanga, alafu wale wabango bango ni nchi yao wakakaa juu yake pale.
tena juu tena.
Kweli jinsi alivyotuweka yule jamaa, mimi mwenyewe kwa kweli nikasema haya ni mambo ya Mungu, atusaidie tufike tunapokwenda. Unajua kila tunapumua kutokana na vile viroba yule jamaa vilikuwa pale kwa mbele pale kwenye ile gari, kwenye ile ozi ya nani ya mbele pale.
Sasa mlikuwa mnapumuaje sasa?
Kuna uwazi ule ambao umetokea pale kwenye kibini, kuna yale matobwe yale.
Kwa nyuma.
Kwa hiyo gari inavyotembea kuna kuwa na hewa, ina upepo unaingia pale kwenye ile gari. Yaani kuna uwazi, yaani tulikuwa tunapata pumzi. Ni kwamba sio kwamba labda ilikuwa moja kwa moja tupate pumzi, kwa kweli tusingeweza
Okay. Kwa hiyo ina maana yani kuna maana kaacha matobo special kwa ajili ya kupata nyie pumzi.
yani sipeje kupata pumzi kwa mbele kule, sio kwa pembeni.
Okay, tuendelee.
Kwa pembeni huku tungeweza kuonekana katika ile jamu tulipofika pale. Sawa bwana, kweli bwana, tulipotembea kwa sababu ilikuwa ni usiku tayari, ilikuwa ni saa 3 usiku. Sawa bwana. Kwa hiyo ule muda ulipokuwa ni saa 3 na gari inatembea kweli, mpaka tulipofika kuna sehemu moja sasa ndo tunaanza kusikia kata kata kata, au sio bwana? Tunawasikia watu wa juu sasa ndo wanaongea na jamaa yetu mmoja, kwa sababu jamaa wawili sio mmoja. Yule jamaa alikuwa ni kwamba yeye ile safari ya kwenda kule South Africa ashakwenda kama mara mbili, kwa hiyo anajua ile njia kashaitumia sana.
Sana.
Kwa hiyo akatuambia bwana, hii ni daraja la Zambezi. Kuna mto mmoja unaitwa Zambezi. Hiyo Zambezi ni mto mkubwa sana ambao umeanzia Malawi, nchi nyingi umepita za hizi East Africa. Zambezi ni kubwa. Kwa hiyo jamaa akatuambia bwana, hili daraja unaliona tunapita hapa karibia nusu saa. Hapo chini tunapokuambia tunapopita, kama tungekuwa mnaangalia, mngekuwa sasa mnaona viboko, mamba wanatanua midomo. Kweli lile daraja kweli lina taa, lina nani, yani kama umeme fulani ambao mwanga mkubwa. Huku gari na gari kuna spidi ambayo pale inatakiwa ipite, sio kwa kutumia ule mwendo ambao tulikuwa tunatoka njiani nani mbali tunakuja pale. Kweli tulipotembea na ile gari muda sio mrefu ndio tukafika hiyo sehemu ya jam, tukasimamishwa, kusimamishwa ile sehemu ya jam. Kweli askari wa Mozambiki kwa kweli bwana wako kea sana. Yaani wanajua kupekua, wanajua kufuatilia, wanajua kila kitu. Yaani askari wa Mozambiki hata sisi wa Tanzania kwa kweli hatuwezi kuwafuatilia. Wale watu wanatisha kwenye upakuaji. Kweli walitufuatilia pale kutuangalia kweli, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikawa mimi mwenyewe, unajua mimi na kitu fulani, nikawa na washauri wenzangu, jamani, hapa sasa tuombe dua. Sawa bwana, kama mtu anajua dua, sio dua lile la kutuombea wote, yani kila mtu amuombe Mungu kwa jinsi yake.
Kwa jinsi yake mwenyewe.
Mungu anaweza kutusaidia ili tusijulikane, kwa sababu tukijulikana kwanza gari itazuiwa na sisi wenyewe sasa hivi tunaweza tukaenda jela, kwa sababu hii jela Mozambiki ukishakamatwa ni matatizo. Kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kukamatwa, ila nimeshapata ripoti na mabaharia wenzangu huko nilipotoka, ukikamatwa hapa yani ni matatizo. Bora ukamatwe South Africa, lakini tukianza kukamatwa hapa kwenye hii nchi ni matatizo makubwa. Kweli wenzangu tukawa tunaomba dua, kweli wamefanya chatting yao nini nini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kweli pale bwana kwenye jamu hakuna mtu ambaye alionekana. Kweli gari ikaonekana gari iko safi, tukaanza kutoka pale. Kweli gari ikatembea mpaka mida saa ngapi? Saa 10 usiku. Saa 10 usiku ndo tuanza kusikia kwamba gari sasa ndo inaingia. Na gari tunaingia wapi? Sehemu ya Gulio. Gulio ni sehemu ambayo ni Ya kushusha mizigo. Yani hapo ni kwamba ndo yani gari zote zinafika za mizigo, kama unavyoona labda Temeke pale sehemu ya sokoni nini nini, hiyo sehemu ndio yenyewe. Kwa hiyo tukafika pale. Baada ya kufika pale, sawa bwana, ikabidi wale jamaa kutaka kwanza kutu nani, wakashuka watu wa juu. Baada ya kushuka watu wa juu, sawa bwana, mapolisi sasa pale ni wengi wa Mozambiki kwa kusema kweli, wakaanza kuzunguka kuangalia, kwa sababu wanajua magari yale yanakujaga na mabaharia, unaona bwana, na wale wanatujua sisi pale tukienda pale mabaharia tunakwenda na unga nini nini, au sio bwana, ili watukamate. Kweli wale mabaharia kweli wengine wale waliokuwa wapo kihalali, tukaona kwamba wanaingia ingia nani, ila mimi kwenye akili yangu namfikiria yule jamaa yangu ambaye alotusaidia pale tulipotoka, akaongea na yule jamaa kwamba wana shida nini, watalipa nauli. Yule ndo atakuwa anamfikiria mimi, yule ndo naona atatusaidia kwenye safari yetu, sio hawa wengine. Kaona huyu jamaa akinikimbia huyu itakuwa tabu kweli. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yule jamaa kweli, kutokana na yule jamaa kweli safari ya kukibalia na ujua, na kweli ashasafiri sana, alivyotoka kweli akatuhisi sisi, mimi na yule jamaa wangu, kasema bwana, hii safari nikisafiri na wale inaweza safari yangu na mimi ikawa mzuri. Unajua safari mkisafiri watu watatu wawili, ujue safari inakuwa na neema yake. Kwa hiyo yule jamaa kusema kweli hakwenda mbali kweli. Wale mapolisi walivyoondoka, yule konda kweli kweli ni sharp, ikabidi pale aje afunue kweli, kutoka pale kweli na dua kushuka pale chapchapu. Mara kidogo nashangaa yule jamaa anatuita, oya we, njoo mwanangu bwana, njoo huku. Kweli kwenda pale yule jamaa kweli akatuchukua akasema, ah, tupiteni hivi, au sio bwana? Kweli jamaa usiku kwa usiku, si unajua bwana nchi ambayo huijui, lakini jamaa akatuchukua akaanza kutupitisha vichochoro kwa vichochoro, au sio bwana? Na mimi nikashindwa kwanza pale kwa haraka kumuuliza kwamba bwana, hapa tunapoelekea wapi?
Wapi?
Sawa bwana.
Mm.
Ila jamaa yeye mwenyewe kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu, jamaa kweli akatupitisha vichochoro, tumekwenda. He, kumbe jamaa bwana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katupitisha katupeleka sehemu moja bwana, ndo msikitini. Umeona bwana, msikitini, au sio bwana?
Haya.
Kweli tulipofika hiyo sehemu akaniambia bwana, mimi bwana kule sikutaka kuambia, lakini hii sehemu tulilofika hii ni sehemu ya msikiti. Sawa bwana, hii sehemu ni sehemu ya kumwomba Mwenyezi Mungu na watu hapa hawafukuzwi. Sehemu ya kuswali, sehemu yote hawafukuzwi.
Mm.
Kwa hiyo sisi hapa tutafika hapa ndo tumesimama kwanza kabla ya kufika msikitini, kama hatua 20 ndo tuingie. Ananiambia hii sehemu Mwenyezi Mungu mtoto anaomba na kwenda na swali. Kwa hiyo tutafika pale, sawa bwana, tutatawaza, tutaingia msikitini, tutaswali. Kama kuna maswali watatuuliza tutawaambia, ila kukisha kucha asubuhi ndo tutajua safari, tutajua kwamba nani tumemuona mbaya, nani mzuri mbaya. Lakini saa hizi tutakamatwa, tutapelekwa malokapu. Wa Mozambiki ndio jinsi walivyo, itakuwa tabu. Utaanza tena kwenda wakatunyishe mimavi ili wajue kwamba tumebeba vitu gani, au sio bwana? Nikamwambia da, kweli wewe bwana mwenetu, inatakiwa tuwe kitu kimoja. Akasema hamna shida wanangu, tuko pamoja. Kweli tufika pale msikitini, kwa sababu muda ndio ulikuwa unaelekea muda wa kupiga azana ile ya saa 11.
Mm.
Sasa kwa sababu kulikuwa tayari kuna kucha.
Mm.
Kweli tulipofika pale, kweli tukaweka mabegi yetu njiani, tukawakuta pale maimamu, watu wengine watu wanatoka pale sokoni, ndo nani msikiti wao yani, mashehe wanakuja pale kuswali, na sisi tukajichanganya kweli, tukatawaza.
Mm.
Yule jamaa akawa naye karibu, kwa sababu mimi ni Muislamu, nikamwambia mwanangu tawaza hivi hivi hivi. Kweli yule jamaa nani yule John yule sasa, kwa sababu nimeshampa nani ile, nilimuita jina, nilimwambia Saidi, kitu kama hicho nilimwambia.
John yule. Eh. Jina anaitwa nani? Abdalla si Saidi sijui kitu kama hicho.
Ilikuwa Saidi, kitu kama hiko, Saidi, kitu kama hicho nilimwambia jina la Kiislamu.
Saidi.
Yani kokote tunapokwenda kwamba hilo jina libadilishe, kwamba usiwe katika imani ya Kikristo, kwa sababu mara nyingi sana tunasaidiwa sisi ni msikitini.
Mm.
Sawa bwana. Basi ikabidi yule jamaa, sawa bwana, yule mwenzangu ni kweli nikamnani, na yule jamaa akasema haya tuingie ndani. Kweli tukaingia ndani ya msikiti kweli, mara kidogo imamu akanani akaenda kupiga adhana. Kweli baada ya kupiga adhana kweli na sisi tukajipanga, vitu vyetu tumeviweka pale, mabegi yetu vizuri kweli, tukamwomba Mwenyezi Mungu kwa kweli. Jamaa nikamwambia nitazame mimi ninavyokwenda au watu wote wanavyokwenda, ndio maana swala inavyokuwa. Kweli jamaa tukaenda naye vile vile kweli mpaka tukamaliza. Sasa tulipomaliza ile nani, kwa sababu saa 11 tunajua unakuta bado hakuja kuwa alright bado kwa muda.
Mm.
Sawa bwana. Kwa hiyo tukamwambia bwana, ngojeni hapa kidogo kwanza tukae hapa, kwa sababu msikitini unaposwali sio lazima muanze kutoka wote.
Mm.
Sawa bwana. Kweli tulivyokaa, yule jamaa akaniambia bwana, sasa sikilizeni, hebu tusogee tumsogelee yule imamu. Sawa bwana. Kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulimsogelea yule imamu. Yule imamu bwana alikaa sana Malawi. Na Malawi amekaa sana na Watanzania. Kwa sababu ashaenda kule ashaswalisha sana.
Kwa Kiswahili.
au sio bwana, mabaki ya Tanzania tu Malawi. Kwa hiyo anajua Kiswahili cha kupapasia sio sana, lakini anakifahamu vizuri. Sisi tukamwambia bwana, sisi ni Watanzania, sawa bwana, tumekuja hapa kwa ajili ya nini? Swala, lakini tukitoka hapa tunaendelea safari yetu. Kwa hiyo bwana, tunaomba Faza utusaidie tu kwa muda huu tukae, sawa bwana, ili madi kukuche vizuri. Kushakucha vizuri, sisi tutaenda kutazama usafiri, tuelekee sehemu ambayo nyingine ya kunani. Akatuambia sasa mkitoka hapa mnajua mnaelekea wapi? Akatuambia bwana, sisi kutokana ni mabaharia na huyu hapa ndo mwenyeji wetu mkuu. Akatuambia bwana, basi mimi nawaelekeza kitu kimoja, kwa sababu hapa ni kweli mabaharia nyinyi wengi mnakuja hapa kuswali, sawa bwana, na kipindi cha nyuma hapa watu wameshatuibia ibia sana vitu. Ndo yule mzee anatuelekeza yule shekhe, au sio bwana, wa msikiti, washatuibia ibia viatu, vitu mpaka maspika haya ya kuazini haya, watu wameshakuja hapa kuiba.
Na msikiti ule.
Lakini kusema kweli tangu haya mambo kidogo sasa hivi ni amani, ila siwezi kujua kwamba nyinyi wote huyu mzuri huyu mbaya, ila mimi nashukuru kutokana mmeniambia ninyi ni mbaharia, kitu kizuri. Ila mimi nawashauri kitu kimoja, mkitoka na hapa muende hapo kituoni mpate gari ya haraka basi, kwa sababu magari hapa yanatoka, ukitoka hapa yanakwenda kuna sehemu moja inaitwa nani, inaitwa Mshope bwana. Hiyo sehemu Mshope hiyo hapo ni round about ambayo gari zinazokwenda, au sio bwana, hizo gari zinazokwenda Maputo Cidade na Grande, au sio bwana, zingine zinakwenda zake Blantyre huko wapi, au sio bwana eh? Kwa hiyo bwana, mkifika hapo hapo hizo gari zikiishia hapo, mtajua tena safari nyingine kwenda huko. Tukamwambia bwana sawa, tunashukuru kwa hilo kweli, kulivyokucha sawa bwana, tukamwomba Mungu tukachukua mabegi yetu, na kweli tulivyochukua mabegi yetu kweli tukatoka nje, tukawa tunaangalia unani wapi usafiri tutaupata, kwa sababu na mwenyeji wetu tupo.
Usafiri.
Tukawa sasa tupo watu wawili ambao kidogo mimi sijasafiri, lakini kidogo na mwelekeo wa kumuelewa yule mwenzangu, kutokana sisi wote ni watu ambao kidogo vijana. Yule mwenzetu kwa sababu ni mtu mmoja kama mzima mzima, kidogo ilikuwa sawa, alafu sisi ni watoto wote wa Bongo, yule kidogo ametokea hapo Iringa, kidogo ikawa kama tuna, lakini tuko pamoja naye sawa bwana. Kweli tukapata pale lori moja ambalo hilo lori sio kwamba lori kama lile la mizigo, yale mabasi ambayo ya kizamani, yale mabasi ambayo sisi kama huku zamani kwa tunatumia kama UDA, yale design ile ya kama Carlos Carlos, yale mabasi yale. Kweli tukapata pale basi moja, tukaingia pale kweli wabangu bangu mule kibao, kweli safari ikanoga kweli, tukatembea na lile basi kwa asubuhi ile. Kweli lile gari ndo kama hivyo ninavyokuambia linaishia hapo Mshope, au sio bwana?
Mshope
Ya kweli Goma limevyoishia pale Mshope ndo mwisho wa safari. Kweli tukateremka kufika pale Mshope, jamaa akatuambia bwana, hapa sasa tusije tukashangaa shangaa pamoja, saizi ni mchana, au sio bwana, mida kama saa 5 5 hii, lakini tusi bunye bunye sana hapo, tutuangalie mambo mengine, au sio bwana, ya kupata riziki, alafu tujue nini, au sio bwana. Kweli tukasogea sehemu moja tupate riziki. Kweli tukaenda sehemu moja bwana, kuna mimi kweli nilikuwa sijui, jamaa moja hapa tukakuta jamaa wanauza masupu, akaniambia hii ni supu ya farasi. Ukiangalia kitafunio kuna mikate fulani inaitwa pau, au sio bwana? Ile mikate pau ni migumu, ile mikate yetu ya zamani ambayo ilikuwa huku kama boflo fulani hivi, ile boflo ile, sasa kule wanaita pau, ni migumu kiasi kwamba yani lazima huku unapotoka Bongo lazima kidogo inakuwa kama inaku, lakini ukizoea wenyewe haina tabu kwao.
wanaita mikate ya kisu. Ile
Sawa bwana. Kwa hiyo kweli tukapata ile pau kweli tukatoa pale na supu ya nyama farasi, au sio bwana?
Na supu ya farasi.
Nyama farasi kweli imenona, wenzetu farasi supu ya Mozambiki kitu cha kawaida, au sio bwana? Kweli tukapata pale kidogo riziki kweli. Baada ya kumaliza riziki huku tunapiga piga story na yule jamaa, anatuambia bwana, hapa sasa wanangu, kilichobaki hapa sasa ni safari sasa ya kutoka hapa kwenda Cidade na Grande. Tukifika Cidade na Grande pale sasa ndo tutajua kwamba sasa tunaelekea boda to South Africa, au sio bwana?
Huwa.
Lakini kuna safari hapa ya siku 3, tujue kwamba sasa hivi hapa sasa ndo safari hii, ndio safari kweli. Mimi bwana, kusema kweli, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika mfuko wangu nilikuwa nimejibanza na pesa. Unajua kibaharia hutaki mtu umwambie kwamba niko vizuri mfukoni, lakini kidogo nilikopo na ile langu nilokuambia 200,000 nimechange. Kwa hiyo pale nilikopo sijatumia hela kabisa zaidi ya kutoka na hela yangu ya Kitanzania kutoka kule mpaka pale Malawi, au sio bwana, boda ya pale mpakani pale, lakini sijatumia bado hela zangu za kigeni, sijazitumia bado, ya sijazitumia bado.
Ukatumia pale mpakani 10,000 pale. Hela za kigeni za South Africa randi yani.
Yeah. Kwa hiyo mimi pale sasa kweli jamani, nikamshauri nikamwambia, bwana, hapa tusishangae kwa sababu mida inayokwenda hii ni saa 7, tufanye mpango tuondoke. Kwa hiyo pale magari ya kutoka nani, kutoka kwenda pale kwenda Cidade na Grande, kuna mibasi ambayo inatoka mikubwa mikubwa sana inatokea huku nani huko Blantyre huko, au sio bwana, inaelekea Cidade na Grande.
Mm.
Kweli sisi pale tukashangaa, mara ukaja gari mmoja mkubwa yani, au sio bwana?
Mm.
Kweli bwana, sisi pale tukaingia, au sio bwana, bila kujua kwamba nauli itakuwa bei gani.
Mm. Mm.
Sio unajua bwana, hela za Kizomziki.
Ah.
Baadaye katika kuulizia tukaambiwa bwana, mitikashi 100,000, kitu kama hiko. Mitikashi, unajua hela ya Kimozambiki kidogo sasa hivi ndio imepanda wakati huu, lakini kipindi kile hela ilikuwa haina thamani.
Mm.
Hela kibao yani
No.
unasafiri kwenda sehemu yani, alafu unashangaa hela hizi zote nampa mtu kwa kupata kitu fulani, unakuwa unashangaa, wakati huku nyumbani unatumia tu pesa moja unapata vitu kibao.
Ah.
Umeona bwana? Kwa hiyo basi ikabidi kweli tuanze kuondoka na lile basi. Kweli mwanangu, tumetembea na lile basi mpaka tulipofika usiku. Dereva kusema kweli ile gari akaipaki kwenye kijiji fulani hivi. Kweli kufika kwenye kile kijiji alipoipaki, basi pale kama zile ngoma za Kimakonde sindimba sindimba zile zikawa zinapigwa pale kidi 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 usiku, au sio bwana? Tukawa tunajionea kwamba kweli hii ni ubanguni, hawa ni wabangu bangu kweli, wamechenji akili, unaona bwana. Kwa hiyo moja kwa moja pale mwanangu ananiambia bwana, haya ndo maisha yule jamaa msafiri baharia mwenzetu, au sio bwana? Sasa bwana, haya ndo mambo ya Kimozambiki. Kwa hiyo msiyashangae kweli, kwa sababu dereva tayari ameshachoka hapa, kwa hiyo apumzike hapa, alafu goma linatembea tena kweli, au sio bwana? Kweli katika zile safari bwana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kweli mpaka tunafika siku ya tatu yake, au sio bwana, ndo wenyewe bangu bangu wananyanyuka, ni kwa sababu ile Mozambiki ile Cidade na Grande iko juu, hii nani iko chini.
Mm.
Kwa hiyo tunaiona ipo kule kama golfani ile. Wanatuambia umeona ile ndio, au sio bwana, ile ndio tunapokwenda pale, wenyewe wale wana furaha sasa. Kwa sababu gari ishatembea sana mpaka tumechoka, maana unakaa mpaka matako yanauma, yani ile unatamani hata ushuke. Umeona bwana, pale ndio ile sehemu yenyewe. Umeona bwana, sasa kuna ule usafiri ambao unakuzungumzia kibaharia mwingine, ule kidogo ule kutoka hapa umekaa hapa, umetoka hapa umekaa hapa, ule kidogo unakuwa mara nyingi unakuwa uchoki sana. Lakini huu tuliopanda sisi wa moja kwa moja kidogo ulituchosha sana, au sio, kutoka pale mpaka Cidade na Grande.
Mm.
Basi kwa hiyo sisi moja kwa moja pale tukaona tu bora mtu ufike, hii kuchoka haina solution. Kweli muda ulienda ulienda mpaka tunauliza saa 6 kamili usiku basi halijafika pale. Namuuliza jamaa, je, usiku tutapofika pale itakuwa vipi? Jamaa akaniambia hakuna shida. Akanambia, nikamuuliza tena, bwana, je, malazi yatakuwaje? Akanambia wewe sio shida, pale tukifika tutalala tu, kuna sehemu zipo, wewe mambo kibaharia wewe aache kama alivyo. Nikamwambia basi hamna shida. Kweli saa 7 kamili usiku basi ndo linaingia pale Cidade na Grande. Hiyo Cidade na Grande, hiyo Dar es Salaam yenyewe uone. Yaani mwenyewe utashangaa, mimi mwenyewe nikajua hii ndo Joburg au vipi? Au sio bwana? Jamaa anambia hamna, hii ni Mozambiki tu mwanangu, hii sio South Africa. Mwenyewe nilishangaa pale. Kweli tunashuka kwenye basi, kumbe bwana tunaposhuka kwenye gari pale kwenye lile basi, kumbe wale mapolisi wa Mozambiki wale maafande wako pembeni, wanajua kabisa watu wakiteremka wanapita hii, lazima waje huku. La, wakija huku ndo tutawagundua kama Mtanzania, kama Malawi, kama sui taifa gani, tutawajua hapa. Kweli sisi tuko watatu na vibegi vyetu, watu wameshukashuka, wametawanyika. Kweli yule jamaa akaniambia, bwana, sasa wanangu, hapa tunakwenda wapi? Tunaelekea hapa sokoni. Tukifika sokoni kule Watanzania wengi saizi, ila tukubali kwa sababu kule saizi kutakuwa na mateja anavuta unga pale sokoni nini. Kwa hiyo tukubali tu kwamba sawa bwana, tuwe kama ndugu zetu na Watanzania wengi tutawapata usiku huo, msijali, tutalala tu. Kama basi jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu. Kweli bwana, kusema kweli tumetembea hatua kama 30. Tupo hivi tunakwenda, mara tunaanza kusikia, mimi kwa sauti naanza kusikia hey, andaka amigo, au sio bwana? Yaani andaka si ndo kwamba kwa kibango bango anakuambia njoo.
Yani amigo, amigo wewe sijui hapo andaka, mimi nasikiza sasa, na mimi nakili nakili, unajua bwana, andaka njoo, au sio bwana? Mara wale jamaa mwanangu kabidi pale pale fasta tutaiti, au sio bwana, kututaiti nyinyi mnatokea wapi? Tukamwambia yule jamaa akasema msiambie kama tumetoka Tanzania sisi. Tukamwambia bwana sisi ni wabango bango. Yule jamaa akasema hapana, sio kweli, au sio bwana, nyinyi wa Tanzania, kwa sababu wale wa Tanzania wanawajua sana. Kumbe bwana hapo kutoka hapo kwenda kituo cha polisi chao yani ni karibu sana, yani kumbe kituo cha polisi kipo hapo hapo sokoni. Umeona tunapoelekea sisi. Wale jamaa hawakutuachia, wakasema twendeni. Sawa bwana. Sasa tukajua kwamba labda wanataka kutusaidia au wanataka kitu gani. Mimi kweli sijui moja wala mbili. Yule mwenzangu amenyamaza, mwenyeji wangu, huyu mwingine nyuma huku ndo kabisa hajielewi. Mimi ndo kwa sababu pale hakuna nani, jamaa alikuwa anaongea nao yule mwenzetu, kwa sababu kibangubangu anajua anaongea. Kwa hiyo mimi nikawa namuuliza bwana, vipi bwana, wa jamaa mpaka sasa hivi wamesema twende polisi tukamalize. Umeona watu ngambia polisi, kwa nini tusiamalize hapa hapa? Namna gani? Jamaa akasema bwana, wa jamaa leo, kwa sababu walikuwa tayari washalewa, kwa sababu wale na mapombe yao ya kishenzi shenzi walikuwa tayari, askari wenyewe wamelewa kwanza. Umeona bwana, kweli wakatuchukua mpaka kituoni kwao pale. Kabla kwanza kufika kituoni, kile kichumba chao kile walichoweka wale wa nani watuhumiwa waliowakamata, watu wamejaa, wanaanza kutuita, watu wanaanza kusema hey, nyie njoeni. Nikasema tena hapa hii ni Tanzania au vipi? Kumbe bwana wa Tanzania pale wapo wengi wamekamata kwenye kile kitu, watu wamebanana hivi, walete huko, walete huku, walete huku, wanaongea. Wengine wanaongea lugha tofauti tofauti, wanaambia tulete huko. Sasa mimi nikawa sasa nasema hii sasa hichi ni kiama. Unajua bwana ugeni, naona hichi ni kiama yani, naanza kujua naitwa, kila mtu ananiita, njoo huku, walete huku.
Unaitwa yani, kila mtu anakuta wewe yani, unaona.
Wanaambia wale maaskari walete huku. Kweli wale jamaa wa kusema kweli hakutupeleka kule, wakatuingiza counter. Walipofika pale counter, sawa bwana, akatuambia wekeni mabegi yenu hapo pembeni, tukaweka pembeni, au sio bwana? Wale jamaa kweli wakakaa pembeni pale, tukamkuta mkubwa, kwa sababu sisi mkubwa wa polisi lazima mjue, kwa sababu tulipotazama zile nyota tukajua huyu ni mkubwa, jamaa mmoja. Sasa huyo jamaa ndo anajua Kiswahili balaa, huyo askari wao mkubwa. Kwa hiyo bwana akasema nyinyi ndo Watanzania? Nikamwambia sio Tanzania, tunaongea na Kiswahili. Mmetokea wapi? Tukamwambia sisi tumetokea Tanzania. Mnaelekea wapi? Tukamwambia sisi tumekuja hapa hapa kwenye nchi yenu hii. Mmefuata nini? Mimi nikamwambia bwana, mimi nilichofuata hapa kwa sababu mama yangu ameniacha Tanzania muda mrefu tangia mtoto. Sawa bwana, ameniacha Tanzania tangia mtoto, amekuja huku sawa, kipindi kile cha vita, na mama yangu hataki kurudi Tanzania. Kwa hiyo mimi niliwasiliana nayo kipindi cha nyuma, akaniambia yeye atakuwa hapa Cidade na Grande. Sawa bwana, akishakuwa hapa Grandi, nikija nikimuulizia tu nitampata. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatakiwa asubuhi niwaulizie ili wanionyeshe mamangu yuko wapi. Lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mamangu kweli. Kwa hiyo mimi nikalani na wale wenzangu nao wakajisteti kivyao, yani kila mtu.
Kimpango wao.
Sawa bwana, akasema haya sasa. Haya, hebu ngoja tuangalie katika mabegi yenu. Kweli mimi katika kusachi katika mabegi yangu, kwa sababu mimi nilikuwa sina kitu. Kusema kweli, kwenye begi langu kulikuwa tu na nguo, nilikuwa na bukta, nilikuwa na suruali moja. Sawa bwana, na pale nilikuwa pale na nini, nilichukua mpau yule mkate pau ulikuwa mmoja, niliweka na yule jamaa. Sasa yule mwingine, kusema kweli, yule alikuwa na vitu madokumenti mengi. Yule baharia yule mwingine alikuwa na visa ya pale miezi miwili. Sawa bwana, akatoa ile visa ya pale. Sawa bwana. Kwa hiyo jamaa walivyoona akaona hawa ni nani. Kwa hiyo pale pale wale jamaa akaona hawa ni watu wa kuja kuwauzia unga hawa nani, kwa sababu pale Mozambiki ujue wengi wanakuja pale kufanya biashara madawa. Sawa bwana, na wengi wa bangubangu wana nani, mara nyingi wanaharibiwa na Watanzania asilimia kubwa kwa kuuziwa madawa, wanaharibiwa sana wabangubangu. Kwa hiyo yule jamaa yule askari akasema, bwana, mpaka sasa hivi kwanza hawa hawatakii kwanza tuwapeleke na wenzao, hawa wanatakiwa kwanza sasa hivi tuwapeleke nani, tuwape zile colches za kunyea mavi. Sawa bwana. Muda si mrefu mwenzangu akagewa nani choo kile kimadude fulani kama choo, akamwambia hiyo inatakiwa unye. Mimi nikagewa natakiwa unye, yule mwenzangu akagewa natakiwa unye. Kweli tukapelekwa kwenye chumba fulani hivi ambacho hicho chumba kina kiza kidogo, au sio bwana, taa hamna, kiza, afu kuna mbu balaa.
Hicho chumba umeona bwana, kama chumba fulani cha mateso kama vile ambao walikuwa wale jamaa kule.
Ah. Ah.
Sawa bwana, kweli bwana, tukakaa pale, yani ile kila mtu ujikunye. Sasa mimi nikiangalia nijikunye mavi sina, kwa sababu sijakula chakula.
Mm.
Au bwana, chakula nilikula tu ule mkate kipande tangia kule. Unaona bwana, kwa sababu mimi akili yangu ipo ya kutaka kufika sasa, sio kula.
Mm.
Hata yule mwenzangu mmoja huyu nilotoka naye yule mlai mwenzangu mawe yule baharia sasa, yule ambaye yeye ndio kila kitu, yule mwanangu, au sio bwana, yule kusema kweli alikunya mavi kidogo.
Eh. Hapo tunasema kuukita.
Kukita yani, kaukita kidogo yani hapo yani hapo aliukita kidogo, au sio bwana, lakini mimi na yule mwenzangu hakuna chochote kilichopatikana.
Eh. Eh. Eh.
Kweli mule tulikaa karibia masaa mawili, walivyokuja hakuna kitu.
Eh.
Kweli tulivyokuja walivyoona kwamba hakuna kitu, yule mwenzetu akawekwa pembeni, sisi tukaanza kupigwa mabuti mwanangu.
Eh.
Wale maskari wakaanza kutupiga mwanangu pale. Piga kweli kweli mashuti yani. Mimi nikaona sasa tutapiga kelele, si unajua ile bwana, makelele nani, au sio bwana?
Ya kupigwa mendani ya kujitetea.
Hawa wanatakiwa kesho hawa wapelekwe kempu. Umeona? Wanatuambia kesho wanatakiwa wapelekwe kempu.
Kisa hamjatoa hamjaukita.
Hatuna pasipoti, hatujaukita na hapo vile pasipoti hatuna, kwa maana sisi tunatakiwa tuende tupelekwe jela, kwa sababu wale amri yao ndio inavyofanyika.
Alafu hamna pasipoti. Mm.
Yaani kwamba kama utakuwa nani basi wanawapeleka jela Mkalime.
Jela. Aha, baada ya kuwapiga sana.
Ya. Baada ya kutupiga sana pale, kwanza mimi kulia kweli nililia kama mtoto, nikaona ni mateso haya. Haya mateso gani haya? Sawa bwana, kusema kweli walivyofika mida ya saa 10 usiku, sawa bwana, wale jamaa kweli walituacha, na kweli walivyotuacha, sawa bwana, jamaa wakaenda tena kufanya patrol zingine.
Mm.
Ilivyofika asubuhi saa 1, ikabidi yule askari mkubwa yule akaja. Sawa bwana, alivyokuja, sawa, yule askari mkubwa yule, sawa bwana, akatuambia kwamba bwana, sikilizeni, nyinyi ni watu ambao, au sio bwana, siku zote mnakuwa mnaingia.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hapa kuna wenzenu wapo wengi sana, na tuliwakamata humu wengi sana ni wezi, wako kwenye kile chumba, sawa bwana, ni wezi, ni wavuta unga, mateja, manini. Sasa nyinyi, sawa bwana, kwa sababu ni mofajili ambayo ni watu ambao wakupita, mmekuja hapa, sawa, mnasema nani, sisi nyinyi tunawapeleka jela kesho.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi alivyotuambia vile, kusema kweli tulichanganyikiwa sana. Mtupeleke jela kweli?
Mm.
Tumetoka huko kweli kwa usalama kweli, mzee utupeleke jela kweli, itawezekana? Akasema hiyo ndio ama letu inavyokuwa kweli bwana. Kama masiara, muda ulipofika saa 5 mchana, muda ulipofika kweli ilikuja pale gari moja kama Land Cruiser, sawa bwana, akamwambia nyinyi pandeni huko kwenye ile gari, sawa.
Mm. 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 Mm.
Namwambia yule mshikaji wangu yule mwenyeji, akaniambia bwana, hii kweli hii tunaelekea tunapelekwa jela sisi.
Wakati mnapelekwa jela ilikuwa ni mwaka gani huo sasa?
Hiyo ilikuwa mwaka 99 hiyo.
Mm. 99 hiyo.
99 hiyo.
Kwenda mwaka 2000 huo.
Kwenda mwaka 2000.
Ehe, baada ya kuja ya gari ile kuwachukua.
Kuja ile gari, sawa bwana, akatuchukua kweli pale, tukaandikiwa madokumenti pale nini kila kitu, kwanza akatuna nini, akatoka na maskari pale, walikuwa askari watatu, sawa bwana, na dereva alikuwa wanne, na sisi hapa tulikuwa kundi letu watatu, waliongezwa tena watatu, tukawa sita, sawa bwana.
Mm. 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 Mm.
Kweli gari mwanangu tukatoka nayo pale ile sehemu kama nusu saa hivi kufika katika hilo Longati. Kweli jamaa akatuambia hii tunaelekea sasa wapi ujue wanangu? Hii tunaelekea jela. Kweli alo nilisikitika sana, machozi yalikuwa yananitoka. Nikasema haya ni mambo gani haya?
Mm.
Hii ni safari au ni tabu gani? Maisha haya yanakuwa hivi kweli? Maisha kibaharia da.
Mm.
Ningejua yani hela yangu hata ningeuza chochote kule nyumbani madi nipande hata ndege niweze kusafiri kihalali. Sawa bwana, kwa kweli nilichanganyikiwa sana kimaisha. Lakini nikaona wacha nimwachie nini Mwenyezi Mungu yote, huko tunapokwenda tajua nini kinachoendelea. Kweli bwana, tulipofika lile eneo la jela, tulipofika wale jamaa wakatupokea magereza. Sasa tukapokewa na magereza, magereza akatuandikia nini bwana, hawa ni watu wa nani, tumewakamata usiku au bwana ni wakimbizi tu, kwa hiyo wakatutia jela.
Mm. Yeah.
Tulipofika pale jela, sawa bwana, ikabidi tuwakute Watanzania wapo kama 30 wanafika, na sisi wenyewe tukawa kama 35.
Mm.
Ila kuna mataifa, unajua mnapokutana zile sehemu kunakuwa na mataifa mengi. Sawa bwana, mbali mbali.
Mbalimbali.
Ila Watanzania tulikuwa kama 35 na sisi tulipoongezeka. Sawa bwana.
Mm.
Kwa hiyo wale wakatuambiaje, bwana kwanza ni poleni. Sisi hapa mnavyotuona hapa tumekaa sasa hivi tuna miaka 2.
Mm.
Hatujatoka. Tuko humu humu ndani. Kwa kweli tulichanganyikiwa sana. Mimi nilichanganyikiwa zaidi. Pamoja na wenzangu lakini nilichanganyikiwa zaidi. Akatuambia maisha yenyewe hapa Mozambiki kula tabu. Jumapili tunatolewa tunaenda kulima.
Mm.
Kwa kweli nilichanganyikiwa sana kwa kweli. Nikaona basi ngoja nitazame jinsi itavyokuwa haya maisha ya hapa. Kweli ile nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumanne.
Mm.
Kaa tunasikilizia Jumapili siku ya kulima, je, tutaenda kulimishwa na sisi? Kweli ilipofika ile Jumapili, kweli tukaanza kuchukuliwa vikundi wa Tanzania huku, wa taifa la huku, taifa la huku. Kweli tukapelekwa mashambani. I say, hayo mashamba ni makubwa sana. Tukaanza kulimishwa. Haya, kweli tukaanza kulima pale. Unaona bwana, tukaanza kulima, kila mtu anagewa jembe, anaanza kulima katika lile eneo. Wewe lima huku, wewe lima huku, wewe lima huku, wewe lima huku. Kweli maisha pale ikifika jioni saa 12 ndo tunaletewa uji. Uji wa moto kikombe kimoja, ambacho ule uji hauna sukari. Alafu huo uji kama una imani kwa kweli huwezi kunywa. Mimi mwenyewe nimekaa katika jela ya Kitanzania, hakuna mateso kama yale wenzetu. Wenzetu wana mateso makubwa. Ule uji hauna chochote, ule uji ulivyo kama sijui unga gani.
Chufu tu yani.
Yani da, kusema kweli unaweza uka nani, lakini kwa kweli wale jamaa wana mateso mabaya sana. Kwa kweli ndugu zangu, inabidi tusafiri kwa halali, lakini mateso tunaopitia sisi kaka zenu tuliopata tabu kama hivi sio mateso, yani mateso ya tabu sana kwa kweli, tujifunze sana. Basi kwa kweli ilivyofika tena, tulivyokaa pale kama mwezi mmoja, umeona bwana, ile hali ikawa inazidi kuendelea.
Mm.
Tukija tukiomba, jamani, sisi ni kama nani, hatujakamata chochote, tumeletwa huku, inakuwa vipi? Basi kuna Watanzania kama watano hivi wakasema, jamani, sikilizeni, sisi ndo Watanzania eh? Sasa sikilizeni, sisi sawa bwana, tumeletwa huku bila sababu. Kuna ambao waliopelekwa pale wana sababu zao, wapo kama watano hivi, lakini wengi wao ndo kama sisi tumepelekwa pale bila sababu yoyote. Wakatuambia sasa, sikilizeni, kuanzia wiki hii Jumatatu ikifika hapa tunasusa kula. Hakuna kula, Mtanzania wote chakula kikilani hapa, hakuna kula, hakuna kwenda kulima. Alafu tuone watatufanyaje, bora kama kutuua watuue. Nilishangaa sana kwa kweli, nikasema da, haya maisha kusema ukweli ni ya tabu sana wanavyotu. He, nimekaa katika mwezi huo huo, kuna jamaa mmoja akaniambia, bwana, unamuona yule jamaa? Bwana, yule jamaa unamuona haoni macho. Yaani yule jamaa mpaka sasa hivi ilomsababishia macho aoni kwa ajili ya ule ukuta. Wenzetu jela zao zina ukuta mkubwa sana. Yaani ile asubuhi tu ile kupambazuka kama usiku, kwa sababu ukuta umeenda juu sana. Zile jela zilizotengenezwa na nani? Na huyu nani huyu? Hawa nani hawa? Au sio bwana?
Wajerumani au?
So Wajerumani.
Ah.
Hawa nini hawa? Hao Mozambiki hawa nani hawa?
Ah.
Au sio bwana? Wareno, Mleno.
Wareno.
Jela alizotengeneza Mleno katengeneza kwa kukomesha. Jela ambayo ngumu sana kwa kweli. Mleno katengeneza jela kwa kweli kubwa sana. Yaani ukiangalia juu huwezi kujua kama mimi nitatoka.
Mm.
Mleno katengeneza jela moja ambayo hatari sana. Basi jamaa ananiambia, umeona hawa jamaa waoni kwa ajili hapa hapa, walikuja kama sisi tunaona macho, lakini mpaka sasa hivi macho waoni kwa ajili ya huu mvuke wa hili gereza. Kweli nilichanganyikiwa sana. Nikaona maisha gani?
Mvuke kivipi yani?
Yaani ule mvuke wa kiza. Yaani kiza lile gereza limekwenda juu, mwanga kuna.
Ah. Mwanga yani hakuna yani.
Yaani mwanga kuna, yaani mchana kama jioni jinsi ilivyo. Sawa bwana.
Mm.
Kwa hiyo bwana, kweli nilishangaa, ila narudi pale katika kuona kwamba tuliambiwa kwamba jamani, ikifika Jumatatu tusile, tugome kula, tugome kwenda shamba. Kweli ilipofika Jumatatu, Watanzania asubuhi inapigwa filimbi, Watanzania kaeni huku. Kweli Watanzania tulikaa sehemu moja, wanani walikaa sehemu moja. Haya, safari inakwenda, tupande gari twende mashambani. Kweli tuligoma, tukamwambia sisi hatuwezi kwenda kulima.
Twende.
Uji asubuhi umeletwa, tukamwambia sisi hatuli. Kweli tuligoma. Tuligoma kweli, tuligoma Watanzania, wa askari wa nani Mozambiki, ikiwa kama ni magereza, walikuja wale manani, walikuja kweli, walitupiga kweli, walitupiga, lakini kwa kweli tuligoma kwenda na tuligoma kula. Walituacha siku hiyo, ila mataifa mengine yalikwenda siku ya kwanza. Siku ya pili kweli wakatuambia, bwana ngojeni, sawa bwana, tujue kwamba nyinyi si mmegoma, basi tujue.
Kingo, naomba tuishie hapa hapo siku ya pili kwa leo. Episode ya kwanza inaenda inaishia pale siku ya pili wanakwenda.
Yeah.
Hiki ni kipindi cha maisha ya ughaibuni.
Yeah.
Tuko na Bwana Kingo ambaye anatuhadisia maisha ambayo aliyopitia, na hichi ni kipindi kiendelevu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaomba pia muingie kwenye YouTube yetu, musubscribe pia, ni jina la YouTube ni bab_safe.
Yeah.
Na jina la TikTok pia ni bab_safe.
Yeah.
Naomba mlike na mshare pia video zetu, mshare pia yes, YouTube zetu, msubscribe pia. Kwa hiyo Kingo, tutaendelea tena episode ya pili pale tutapoendelea inshallah.
Ya pili. Yeah, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Leo tunaishia hapa.
Sawa sawa. Sawa.